Na kuhutubia taifa na vyombo vya habari kuhusu yanayoendelea katika mambo mbalimbali ya michezo. Kaka Dosa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari, afya?
Njema kabisa.
Kuelekea ngao ya jamii tarehe 16 mmerejea Avic Town ili kumkanda Simba Sports Club. Kama mwanachama ya Young Africans, urejeo wa Avic Town kwanza mnauchukuliaje?
Hatujai kutoka nje ya pale, misimu mitatu mfululizo. Tulishinda, tukachukua na makombe. Mipango yetu, dhamira yetu msimu huu ni vile vile. Mipango yetu, dhamira yetu msimu huu ni vile vile. Tupo kwenye mechi ya ufunguzi, kimaanisha ni ngao, si ndio? Na ngao safari hii imekuja vibaya tofauti na msimu uliokwisha. Msimu uliokwisha mechi ya Simba ilikuwa ni mechi ya mwisho. Safari hii tumeletwa mechi ya kwanza ni mechi ya nani? Ya Simba. Sitaki kusema sana Simba wamesajili, lakini nitumie neno dogo, Simba wameimarika kwa kiasi kikubwa. Sitaki kuwazungumzia sana Simba, lakini niwaambie Watanzania, wana michezo, mechi hiyo ni ngumu tofauti na sisi tunavyofikiria.
Dosa, miongoni mwa wachambuzi wanaoizungumza mechi hiyo mara kwa mara ni Hans Rafael, akimposti Mohamed Doumbia, akimposti Kouma Kou Magic, akiwaposti watu kibao huku akisema hawa watu wakiamka sawa ataimbwa sana kuelekea hiyo mechi ya ngao.
Ni kweli amezungumza sana ndugu yangu Hansi. Lakini Hansi kabla ya kuwa ni mchambuzi, na nyinyi wanahabari mnatakiwa mjue Hansi ni shabiki wa timu gani.
Tupe hiyo sasa.
Sababu Waswahili wanasema ukiona mtu anaisifia sana mvua basi imemnyea. Kwa namna Hansi anavyowasifia timu fulani, mimi nina mashaka naye pia ni timu fulani. Hansi jana amekuja na taarifa kwamba Sowah hatopatikana kwenye mchezo wa nini? Wa ngao. Ni dhahiri shahiri Hansi Rafaeli anamuogopa, anamhofia Justin Sowah.
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah, si ndio?
Kama mchambuzi, kwa nini amuhofie mtu ambaye hahusiki katika hiyo mechi?
Ndio maana nikasema licha ya kuwa yeye ni mchambuzi, lakini bado tunatambua ni mshabiki na ni mwanachama wa timu gani. Na ndio maana anatoa pressure kwa bodi ya ligi, anatoa pressure kwa nani, kwa TFF kwamba kuna uwezekano kanuni zitumike ili huyu asicheze, si ndio? Ndugu zangu niwaambie, moja ya mshambuliaji hatari kwenye mpira wetu wa Tanzania hivi sasa ni Jonathan Sowah. Ubora wake msimu uliopita kila mtu aliushuhudia. Akiingia kwenye dirisha dogo, lakini ndio mshambuliaji pekee aliyofunga goli 10 plus. Ni dhahiri shahiri Hansi kupitia timu yake anamhofia Jonathan Sowah.
Timu yake mbona uhitaji Dosa?
Sio lazima, sio muhimu kuitaja. Lakini hakuna mchambuzi asokuwa na timu, wala hakuna shabiki asokuwa na timu. Sawa sawa? Yeye anamzungumzia Sowah kwa kuihofia timu yake.
Dosa, mmefanya moja ya sajili ambayo pengine wanasimba wameendelea kulaumu kwa nini ameondoka. Mbavu una Zimbwe, mbavu utakuwa na Isla. Simba atatoka. Mohamed Hussein amekiwasha sana kwenye hii michuano ya CHAN.
Simba bio. Beki wa kushoto Israeli Mwenda, beki la kulia Shabalala.
Simba B kwa maana?
Umeelewa?
Sawa.
Si ndio? Ubora wa Zimbwe unafahamika. Ubora wa Israeli Mwenda pia unafahamika. Ni wachezaji wazuri sana. Lakini nina mashaka na Zimbwe.
Kwa nini?
Bipo, nina mashaka na Zimbwe. Haiwezekani Zimbwe amesajiliwa na Yanga, analipwa na Yanga, anaishi kwa sababu ya Yanga, alafu ndani ya kwenye profile lake bado kuna picha za Simba.
Instagram account.
Sijui mnaelewa vizuri? Jambo hili mimi linanifikirisha. Zimbwe alipaswa kuiga mifano akina Clatous Chota Chama.
Kina Patrick Israeli Mwenda walivyotoka Simba wakaja huku walifuta picha za Simba, si ndio? Lakini swali la msingi, kwa nini Zimbwe bado amebaki na picha za Simba angali yeye ni mtumishi wa Yanga? Kuna mashaka. Na hapo wana Yanga wawe makini sana. Kama tukipoteza huu mchezo wa ngao, mtu wa kwanza wa kudili naye basi ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Dosa. Tumefika huko kaka.
Tufike wapi?
Huko tumefika mapema hii leo.
Sio mapema. Nyota njema Waswahili wanasema huonekana asubuhi. Yeye ni Yanga, analipwa na Yanga, si ndio? Kwa nini ana picha za Simba? Kwa nini azifuti picha za Simba? Sisi kama wanachama wa klabu anatufikirisha, hususan mimi. Ndio maana nikasema ikitokea tunafungwa kwenye ngao, sasa tuombei. Maana Bipo kashacheka hapo. Hatuombei. Lakini kama tukifungwa, basi mtu wa kwanza kubebeshwa lawama ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe.
Kwa nini Simba wamewafunga?
Na kwa nini hajafuta zile picha za Simba? Na kuna taarifa za ndani kabisa. Kuna mtu ameniambia Zimbwe anaokota kote kote.
Dosa. Yaani anachukua kwa tajiri mmoja, anachukua kwa tajiri bali.
Wewe ndio umesema.
Sasa anaokota wapi?
Na mimi nimezungumzia anaokota.
Si maokoto pesa.
Wewe ndio umefikirisha huko. Mimi nimezungumzia tu anaokota. Ndio? Taarifa za ndani hizo. Bado sina uhakika nazo na zinaendelea kuzifanyia tafiti. Jamaa anaokota kote kote. Kwa niwaambie, kama Zimbwe ameamua kuitumikia Yanga kwa moyo wa dhati, basi anapaswa kufuta picha za Simba kwenye peji yake. Lazima aige mifano wachezaji waliotoka. Alikuja ajibu pale, katoka Simba kaja Yanga kafuta vikorokozo vyote vya Simba, si ndio? Kaja Mwenda juzi kafuta, Chama kafuta, na wengine walokuja Yanga walifuta picha. Why Zimbwe? Hatumzungumzii kwa ubaya, lakini kwa maslahi yake na kwa maslahi ya klabu yetu tunamwomba afute zile picha.
Tukiachana na hilo la Zimbwe Dosa, Simba Sports Club toka nchi hii umbwe, wao ndo klabu ya kwanza kuzindua jezi huku kukiwa na kiingilio 250,000. Kama shabiki wa Yanga umejifunza nini hapa?
Asiwezi nikawazungumzia Simba sana. Simba ana tabia zake na Simba ana tamaduni zake.
Mdau wa soka wewe Dosa.
Sasa nimesimame wapi?
Usimame sasa hapa sasa hivi kama mdau wa soka maendeleo.
Ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo. Na niwapongeze sana wana Simba. Ni maendeleo. Kwa sababu vilabu hivi vya Yanga na Simba vina vyanzo vidogo vya kukusanya mapato. Leo Simba anapokwenda kuweka kiingilio 250,000, wakipatikana watumia ni shilingi ngapi?
Milioni 250.
Fanya 250,000, fanya mara 100.
250 milioni
Hapo watu 10 ni milioni 25.
25.
Watu 10. Ongeza tu sifuri hivi. Milioni 2. Haya, fanya mara 1000.
Watu 100 ndo 250 mara 1000.
Wamekosa.
Hawajakosa.
Wamepata hasara.
Hawajapata.
Kwa hiyo lazima uwapongeze kwa namna moja ama nyingine, lakini nyinyi wanahabari ni mashuhuda. Simba anapotaka kuanzisha jambo lake hususan ile ya kiuzinduzi anashtua nchi. Simba alikuja kutushtua sisi na kibegi. Tukakaa macho mwezi mzima tukakujua iko kibegi kina nini.
Kibegi cha jezi kile cha Kilimanjaro.
Mwisho wa siku kile kibegi kilipelekwa wapi? Mlima Kilimanjaro. Na kuna Mtanzania gani ambaye ana shauku ya kupanda mlima Kilimanjaro? Leo hii ukimuuliza waziri wa mashabiki, ndugu yangu Mwalimu Yanga, ndoto yako ni ipi? Atakwambia ni kupanda mlima Kilimanjaro. Lakini nenda kawaulize watu wa Mbagala, hamtamani kwenda Superdome Masaki?
Au Mbagala na Masaki ni sawa?
Sio.